Profesa Anna Tibaijuka, ambaye ni waziri wa zamani wa ardhi, nyumba na makazi katika serikali ya awamu ya 4 chini ya Dkt. Jakaya Kikwete, ametuma salamu za pole kwa Watanzania wote waliofikwa na madhara ya maandamano ya Oktoba 29 na kushauri kwamba wote waliofariki wazikwe kwa heshima. Kupitia ukurasa wake wa X, Profesa Tibaijuka pia amewaomba kuendelea kuwafariji wafiwa wote pamoja na kuwapa misaada mbalimbali katika kipindi hiki kigumu ambacho wamepoteza wapendwa wao. Profesa Anna Tibaijuka ameandika, "Uchaguzi wa Oktoba 29, e Mungu, twawaombea marehemu wetu wote raha ya milele. Tuwazike kwa heshima, kuwafariji wafiwa, kuuguza majeruhi, kusaidia waathirika. Tuombe toba kuondosha sifa za taifa letu kwa kutotambua haki ndiyo msingi wa yote na haina mbadala. Twakuomba utusikie."